Hili jiko limetokana tu na ubunifu ambao nimekuwa nao kutokana na ufundi ambao nimesoma miaka ya 84 ndio nimaliza chuo cha ufundi. Lakini unavyosikia unaweza ukazeeka, lakini pia ujuzi hauzeeki. Nikajikuta pia katika maisha na kuwa na ubunifu. Na hali unavyoona maisha ya Mtanzania yanabadilika na vitu kupanda bei, basi kabidi nibuni namna ya kutengeneza jiko hili. Nikalikatia jina jiko la mama. Kwa namna gani mama ambaye anapata tabu katika maisha ya mapishi kwa ajili ya familia. Hili jiko nimeliunda kwamba litumie mawe ambayo niliyapata mahali na kuona kwamba naweza nikayatumia kama mkaa. Na wakati huu ukiangalia maisha ya Mtanzania yanapanda bei kila siku panavyoitwa leo.
Kuna watu ambao wanaweza wakasema kwamba haya mawe pengine ni ya kawaida tu na ambayo yanapatikana manyumbani, labda haya mawe yanapatikana wapi hasa?
Haya mawe wanaweza wakaona ni mawe ya kawaida, lakini ni mawe ambayo nimeumiza akili kuyapata. Na baada ya kuyapata nikaona kwamba ninaweza kuyatumia kama mkaa wa kudumu, kwa sababu ukasema ni kila jiwe hapo utaweka kila jiwe kwenye hili jiko na matokeo yake litakupasua kichwa.
Okay, hebu tuambie kwanza, yani process ya jiko ulianza kutengenezaje na mpaka liwake hapo, kwa sababu tunaona kuna process ya feni, kuna hiyo process ya kuweka mawe hayo.
Kuhusu hili jiko kutumia umeme, niliona mama namna gani anavyochelewa mahali, iwe ni kwenye kikundi au sokoni, anavyokuja kuwasha lile jiko lake la mkaa. Tuanzie hapo kwamba anawasha kwa kutumia maboksi kuweka pale kwenye mkaa, anatumia mafuta ya taa, anachukua mfuniko, anaanza kupepea ili ule mkaa uweze kuwaka. Sasa mimi nikamwangalia mama anavyopata tabu pale, nikabuni kwamba ninaweza kutafuta feni ambayo ninaifunga kwenye mashine yangu hii au jiko langu hili ambayo itaweza kusaidia kupress ule moto ukaweza kupata nguvu ya kuwaka.
Tungependa kujua pengine kwa wale ambao hawana umeme majumbani mwao, pengine wanawezaje kutumia sasa jiko hili?
Jiko hili liko na mfumo aina mbili, kwamba ukiwa huna umeme nyumbani unaweza ukatumia sola, lakini pia unaweza ukawa unatumia umeme, umeme ukakatika, labda na mapishi bado hayajakamilika. Kuna kitu wanaita power bank. Unaweza ukatumia mfumo ule ukaendelea kumalizia chakula chako, au kisasa zaidi kama unayo kompyuta, basi kompyuta imehifadhi moto, unaweza ukapachika ile USB yako pale ukaendelea kuenjoy maisha. Feni niliyoifunga pale natumia moto kidogo sana. Haya mawe ukishayaweka hapa ndani, tunaweza tukayatumia ndani ya miaka miwili bila kubadilisha. Lakini wakati huo tutakuwa tunatumia tu chenga kidogo, moto unawaka kama unavyoenda kuona mahali hapa.
Okay, hebu tuambie baada ya jiko kuwaka kama ambavyo tunaona, lina uwezo wa kukaa muda gani?
Hili jiko lina uwezo kukaa masaa mawili bila kuzima.
Labda baada ya kutengeneza jiko ulitumia muda gani kuyatafuta mawe ambayo sasa umeyaweka hapa na leo hii tunaona moto?
Nimepita milima kama 20. Nimepita mpaka Longido, nimeenda Monduli. Matokeo yake nikaenda kupata karibu na mazingira yangu tu, kumbe ni kitu ambacho kilikuwa mazingira yangu, lakini siwezi kukitambua kwamba ndicho kitu nilikuwa natafuta.
Okay, bei ya jiko?
Haya majiko yako aina mbili na bei ziko tofauti, kwa sababu material niliyotumia kwa jiko kubwa nimetumia material ya ghali kidogo, kwa hiyo nimeona bei yake iwe shilingi 150,000 na yale madogo yawe shilingi 120,000. Kwa wale ambao watahitaji namba zangu au huduma yangu, basi napatikana kwa namba ya 0767 390 430. Ninachoomba serikali yangu, serikali ya Mheshimiwa Rais wangu Samia Suluhu, ni kwamba atusaidie tu kwamba na sisi wale wabunifu wadogo wadogo awaone na yeye awatie nguvu au awatie moyo ili waweze kuonekana katika kizazi hiki cha teknolojia.